I want to go directly to the book of Hebrews chapter number 5. Kama uko na Biblia yako, moja kwa moja tunaenda katika Waebrania ni sura ya tano. Nitasoma maandiko pale na kisha tutaweza kufundishana neno la Mungu pamoja. Because today I want to talk about the priesthood of Jesus. Ukuhani mkuu wa Yesu Kristo. Tunapoongea kuhusu kuhani mkuu katika dini zingine hapa Kenya, in this nation of Kenya, we have churches that are led by a high priest. But of course, according to the Bible, we only have one high priest. Because even in the nation of Israel, wakati makuhani wakuu walikuwa wanatawala, we only had one high priest at a time. Hatukuwa na kuhani wakuu wawili, there was always one. Na ule ukuhani ulikuwa wa Agano la Kale, na katika Agano Jipya we have one high priest. His name is Jesus. So we don't have any other high priest. So forget those titles that you see in some denominations where they have a high priest, because shortly tutaenda kuangalia nini ilikuwa ni kazi ya kuhani mkuu na kisha tutahubiri neno. But to us in the new covenant we are called priests. Tuna high priest na kuna priest. We have a high priest and we have a priest. Wewe katika Agano Jipya kulingana na Ufunuo Yohana sura ya kwanza, God has made you a king and a priest. So we are all priests, but we only have one high priest. His name is Jesus. Wacha tusome katika sura ya tano kuanzia mstari wa kwanza. For every high priest taken from among men is appointed for men in things pertaining God, that they may offer both gifts and sacrifices for sin. He can have compassion on those who are ignorant and going astray, since he himself is beset by weaknesses. Because of this, he is required as of the people, so also for himself to offer.